Ni jambo la kusikitisha kuona idadi ya wagonjwa imeendelea kukua ndani ya kanda ya Ziwa. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 mlipokea wagonjwa wapya 1,200 ambao walihamasika kuja kupima, na kwa mwaka 2021 mnaweza kufikia wagonjwa 1,500. Hii ni idadi kubwa sana kwa magonjwa haya. Hapa nielekeze umuhimu wa tafiti kujikita zaidi kwenye kubaini chanzo cha saratani hizo na kwa nini kanda ya Ziwa inaongoza kwa waathirika wa saratani, ambapo wanawake ndio wahanga wakubwa ambao hukumbwa na saratani za kizazi na matiti. Kuna sababu kadhaa zinatolewa. Wengine tunasema kwamba labda ni uchafuzi wa mazingira kutokana na uchimbaji na kutumia zebaki, ambao watu wanafanya uchimbaji kwenye mito au ndio uchimbaji au uchekechaji wa madini kwenye mito na kutumia zebaki. Maji yale yakisambaa, watu wanakwenda kunywa baadhi ya maeneo na saratani inaenea kwa watu. Lakini idadi kubwa inaonyesha ni wanawake na ni saratani za kizazi na saratani za matiti. Hapa ndipo panapoleta swali, kwa nini? Kama ni zebaki ingekuwa kwa wote, lakini idadi kubwa ni wanawake na ni saratani za aina hiyo. Kwa hiyo nami nitie shime katika kuendeleza tafiti hizi na tubaini ni kwa nini, ili tuweze kuchukua hatua na tupunguze kwa kiasi kikubwa balaa hili linalotuzonga. Lakini papo hapo niwapongeze sana, niwape hongera kwa kugundua yule mdudu anayeitwa, sijui kama nitaweza kumtaja, Bugandensis, na niwaombe sana kazi iendelee. Mnaweza mkagundua na Mwanzasizi, mkagundua na wengine, kazi iendelee, kwa sababu mmewagundua, mna haja ya kujipa majina ya kwenu, lakini itabidi tuwauze kimataifa, watusaidie na tuone jinsi tutakavyoendelea.
Sekta yangu iko tayari kupokea maelekezo yako na kutafuta fedha mbalimbali ili ile dhana ambayo umeielekeza medical tourism pia kwenye ukanda huu ambao wamepakana na nchi mbalimbali iweze kushamiri. Mkae mkao wa kula kujiunga na bima ya afya, kwa sababu kama ni huduma zipo ili ziendelee, ni jukumu la wananchi sasa kujielekeza kwenye kupokea sera za nchi hii, kujiunga na bima ya afya ili tuwe na uendelevu baadaye na kupata nafuu katika kuendeleza mitambo hii pamoja na huduma hizi tunazowekewa.
Wananchi wengi wa kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Rais, pamoja na ziara fupi ninazozifanya hapa, wanamtukuza Mungu kwa huduma ya kimapinduzi zinazotokea katika hospitali ya Bugando. Kwa hiyo mimi nalipongeza kanisa sana kwa jitihada kubwa mno ya upendo, na haya ni mapendo katika utendaji. Mapendo bila imani, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kanisa na serikali kwa huduma ya afya mahali hapa imeonyesha mapendo kamili kwa wananchi wanaopata huduma hapa, ambao ni idadi kubwa katikati ya kanda yetu ya Ziwa. Mheshimiwa Rais, mimi ombi langu ni moja sana. Katika watu 10,000 wanaougua saratani, watu 5,000 hawapati nafasi ya kwenda kupata matibabu, wanapoteza maisha yao. 5,000 wanaobakia, 2,000 kuendelea wanaendaga kwenye hospitali ya Ocean Road iliyopo kwenye jiji la Dar es Salaam. Na Ocean Road wakiwapokea, wakianza kuwachambua wametokea wapi, 60% wanatokea kanda ya Ziwa. Dua yangu ndani ya moyo wangu ni kuendelea kumshukuru Mungu wa mbinguni aliyekuleta wewe kwenye kizazi hiki majira haya kwa ajili ya taifa hili. Mungu huyu ahimidiwe milele na milele. Mheshimiwa Rais, kwa mambo unayoyafanya kwa jamii ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, fedha ulizozileta hapa Bugando huwa tukizitaja daktari baadaye anakuambia ziko bilioni 5, kesho yake bilioni 7, kesho yake bilioni 10, zinatuchanganya. Ni fedha nyingi Mheshimiwa Rais unazileta kwenye afya. Ukigusa vituo vya afya hujamaliza kingine kimetokea. Kuna kituo maalum, kituo cha kimkakati, hesabu zinakataa. Nani kama rais wetu? Nani kama Samia?
Serikali imeanzisha maabara ya vinasaba yenye uwezo wa kupima wingi wa virusi vya ukimwi, yani viral load, lakini pamoja na uviko 19, na hivyo imekuwa msaada kwa wananchi wa kanda ya Ziwa na Magharibi. Tunashukuru kwa jitihada za serikali yako ambapo hospitali inatarajiwa kupokea kiasi cha shilingi bilioni 4.2 kwa ajili ya upanuzi wa chumba cha wagonjwa mahututi, ununuzi wa vifaa kwa ajili ya chumba cha dharura na wagonjwa mahututi, ununuzi wa mashine ya x-ray ya kidigitali na ununuzi wa mtambo wa kuzalisha hewa ya oxygen. Fedha hizi ni miongoni mwa fedha za IMF ambazo we mwenyewe ndio ulizifata, Mheshimiwa.
Hospitali ya Bugando kupitia mapato yake ya ndani imeanzisha miradi miwili. Tuna ujenzi wa taasisi ya moyo inayotarajia kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 10.5. Hospitali imeshatenga tayari kiasi cha shilingi bilioni 5. Bado tuna upungufu wa bilioni 5 zingine nukta tano. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza utufikirie katika jambo hilo. Tunapenda tuwe na taasisi ya moyo katika eneo hili.